Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hukujuza masala mbalimbali ambayo pia hupata ufafanuzi wake na ufumbuzi wake kutokana na mtazamo wa Uislamu. Mimi ni Khairat Haji na kama kawaida kipindi hiki tunakuwa na Sheikh wetu Sheikh Salum Saba. Sheikh, habari za fuoni?
Alhamdulillah bwana.
Tutakuja kutembea huko fuoni siku moja inshallah.
Inshallah karibuni.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kwa siku ya leo katika kipindi hiki tutazungumzia hukumu ya kumiliki hisa katika mashirika ya kibiashara au benki. Lakini bila shaka kila mtu ama baadhi ya watu ambao hawajapata kuyafahamu vizuri masala ya hisa, tunaye Sheikh Salum hapa na moja kwa moja ataanza kutuelezea kwanza nini hisa ili tuendelee mbele.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Kama tulivyowahi kusema awali katika vipindi mbalimbali tunavyoendelea navyo kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha iliyochangiwa na lugha za kigeni nyingi, lakini lugha iliyotoa mchango mkubwa katika ujenzi wa Kiswahili ni lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo neno hisa limechukuliwa kutoka kwenye lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya kitu au sehemu ya kitu katika kitu kikubwa, ndio hisa. Kwa hivyo ikiwa ni muda, basi sehemu ya muda; ikiwa ni eneo, ni sehemu ya eneo, na ikiwa ni mali, ni sehemu ya mali. Kwa hivyo hisa manake ni sehemu. Sehemu kwa hapa tunazungumzia sehemu ya mali, sehemu ya fedha, sehemu ya ushirika, itakuwa ni sehemu, ndio maana ya hisa hasa.
Na moja kwa moja tukiingia katika mada yetu, swali linahoji, ni halali Muislamu kuwekeza katika makampuni ama kuwa na hisa katika makampuni?
Hapana shaka yoyote kuwa na hisa au kuwa na sehemu ya mali katika kampuni, katika ushirika ni jambo lililo halali katika Uislamu, wala halina shaka yoyote, na Uislamu unahimiza ushirika kwa sababu wakati mwingine mitaji ya mtu mmoja mmoja haitoshi. Sasa mkiiweka pamoja inatengeneza nguvu kubwa sana. Ikiwa mimi nina shilingi 100,000 na wewe una 100,000 na wenzetu wengine wanane wana 100,000 moja, tukiziweka kwa pamoja sasa zimekuwa milioni. Bila shaka milioni itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufanya kazi kuliko ile 100,000 ya kila mmoja. Kwa hivyo kuwa kila mmoja akaweka sehemu ya mali yake kwa pamoja kutengeneza mtaji mmoja wenye nguvu ni jambo linalokubaliwa na hekima na busara zote, na katika Uislamu ni jambo ambalo linakubalika na linahamasishwa sana sana lifanyike.
Katika hisa kunakuwa na makubaliano, kama mimi nakubali kutoa kiasi fulani katika kuchangia ili biashara hii ama kitu hiki kiende. Lakini kuna swala hili la benki za kibiashara, inakuwa pengine haijawa kwamba moja kwa moja kwamba hii ni upo katika hisa, lakini unaona labda baada ya muda ukipeleka pesa zako zinarudi zaidi.
Ndio.
Katika masuala haya ya commercial bank, tuzungumzie hilo.
Unajua benki yoyote ya biashara inafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Inaweka akiba na halafu inafanya biashara. Tofauti na benki ya akiba tu ambayo haifanyi biashara, inaweka akiba tu, haifanyi biashara. Benki nyingi sasa hivi zimekuwa na mtazamo wa kufanya biashara kuliko kuishia na kuweka akiba tu. Sasa hili la kuwa mnashirikiana kufanya biashara ni jambo moja na la kuweka akiba ni jambo jingine.
Nyingine.
Sasa ukiweka akiba yako katika benki ya biashara na akaunti yako utakayoifungua ikawa ni akaunti ya biashara, kwa maana pesa zako umeziruhusu zitumiwe kutengeneza faida, hiyo itafaa wala haina shaka yote, kwa sababu itakuwa ni yale yale ya hisa kuziweka kwenye biashara tu, lakini zimechukua mfumo wa benki kwa wakati mmoja na biashara vile vile kwa upande mwingine, yote mawili yamefanyika kwa wakati mmoja. Kwa hivyo itafaa tu na litakuwa ni lile lile. Na hizi benki za biashara hazina namna nyingine yote isipokuwa zinafanya ule ule mfumo wa ushirika wa hisa. Tatizo lake linakuwa moja tu, ukiweka fedha yako halafu ukataka ifanyiwe biashara, huwezi kwenda kuichukua wakati wowote unapotaka, kwa sababu imeingizwa kwenye biashara. Sasa wewe unapoitaka lazima utoe taarifa mapema ili watu wajiandae kukulipa. Na kuna kiwango fulani, viko viwango nafikiri unaweza ukachukua wakati wowote, lakini kuna kiwango fulani kikifikia huwezi kuchukua wakati wote mpaka utoe taarifa mapema, kwa sababu hiyo ni benki ya biashara.
Na katika hili la kwa sababu ni biashara, maanake kuna ukifanya unategemea kupata faida.
Ndio.
Kuongezeka kwa hiyo kwa fedha zaidi iliyokuwa labda wewe unategemea umeweka milioni 1, ni sawa kumezalishwa. Je, ile ukija ukipata milioni 1 na 500,000 na 600,000 hakuna tatizo lolote?
Ikiwa ni biashara, kwani kazi yake kubwa ni nini? Ni kutafuta faida. Sasa kwa vyovyote vile faida ile itakuwa ni halali kwako kwa sababu umeiwekeza katika biashara.
Biashara.
Isipokuwa katika Uislamu kuna jambo moja linaelezwa wazi kwamba na ikitokea hasara vile vile uikubali.
Kwa sababu biashara ina sura mbili, ina sura ya faida na ina sura ya hasara.
Ni hasara.
Sasa ikitokea kuwa ushirika umepata hasara au ile benki imepata hasara, na sababu za kupata hasara zinaeleweka, hakuna uzembe mahala popote, lazima ukubali hasara hiyo iliyojitokeza.
Ilitokea.
Lakini kwa kawaida wanafanya utafiti wa kutosha kwenye biashara zao, na kwa hivyo zinakuwa na kiwango kidogo sana cha kubahatisha. Asilimia kubwa wanafanya mambo kwa uhakika, na linalopungua huku wanaliziba kule, linalopungua huku wanaliziba kule. Kwa hivyo uwezekano wa kufilisika ndani ya miaka 25 hivi 30 unakuwa mdogo sana, na kwa hivyo inakuwa kwa asilimia kubwa umefanikiwa katika lako, lakini lazima yatizamwe pande zote mbili, na faida inatajwa. Faida inatajwa kwamba ni asilimia ngapi, au kwa mfano wakitengeneza faida unasema wawekezaji watapata asilimia ngapi katika faida itakayopatikana, na wale wanaoendesha ile biashara watapata asilimia ngapi katika kinachopatikana, na yanakuwa yote yako wazi na ni halali kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Inatajwa. Inapatikana. Lakini Sheikh, mimi naweka pesa zangu, sijui ile pesa yangu inaenda kufanyiwa biashara ya aina gani mpaka mimi narudishiwa faida. Na nataka uzungumze kuhusiana na hata hii kuweka hisa, uzungumze katika mtazamo wa Uislamu kama biashara ya aina gani ambayo inaweza kuenda sambamba. Bila shaka ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwa wazi, kwa sababu hisa ishajulikana kwamba katika Uislamu haina tabu, lakini vitu vya kuweka wazi ni uharamu na uhalali wake. Je, una uhakika na ile pesa unayoiweka biashara inaenda kufanyiwa kwa mabenki? Lakini katika hisa unaweza kukataa au kufanya vipi katika uhalali na uharamu?
Ndio, na hiyo ndio changamoto moja wapo ya changamoto zilizosababisha kuanzishwa Islamic Banking. Hizi benki za Kiislamu zimeanzishwa kwa sababu ya hilo ulilolisema kwamba Waislamu wengi sana wanatia wasiwasi juu ya biashara zinazofanywa na kampuni mbalimbali na juu ya biashara zinazofanywa na hayo mabenki yenyewe, na pengine wanakwenda wanadhamini vitu ambavyo si vya halali. Sasa anahisi kuwa chumo lake linaweza kuwa chumo la haramu.
La haram.
Ni kweli, na huo wasiwasi upo na umekuwepo miaka miaka yote. Waliwahi baadhi ya benki kuanzisha namna fulani ya mkataba kwamba unasaini, mimi pesa yangu sitaki itumike katika biashara ya haramu, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo wale wanasema fedha hizi zimewekwa, lakini mwenyewe amesaini mkataba wa aina hii, kwa hivyo hawazitumii katika maeneo ambayo ni haramu.
Yeah.
Lakini juu ya hivyo bado wasiwasi umeendelea kuwepo, kwa sababu ni vitu usivyoviona, vitu usivyovijua, unaletewa tu faida, halafu mtu wenyewe uliyemwekea fedha zako anafanya biashara za aina mbali mbali.
Kuwe.
Kwa hivyo bado wasiwasi kwa Waislamu ulikuwa bado humo ndani ya nyoyo zao.
Mbali mbali.
Lakini kuwepo kwa benki sasa za Kiislamu, na hata hizi benki nyingine zinakuwa na tawi, branch ya Islamic Bank. Hiyo hiyo benki inakuwa si ya Kiislamu, lakini ina tawi la Kiislamu. Sasa ile tawi la Kiislamu linakuwa na wanazuoni wa Kiislamu mle na wasomi wa uchumi wa Kiislamu wanaoziangalia biashara zote, wanaosimamia mambo yote, basi wanaondoa mushkili na wasiwasi katika jambo kama hilo. Kwa hivyo jambo kubwa ni kuondoa wasiwasi kwa Waislamu
Na katika hili Sheikh Salum, naona umuhimu wa sisi Waislamu kujifunza masuala mbalimbali ili kuwekwa katika sehemu za kuona kwamba kitu hiki kinafaa katika Uislamu na hiki hakifai.
bila shaka yote. Na zaidi ya hayo ni kwamba Waislamu tusome fani zote zinazoongoza dunia, ikiwemo fani ya uchumi ambayo bahati nzuri TV yako katika kipindi hichi ndio inagusia mambo hayo tu. Mungu akujazeni kheri inshallah, akulipeni thawabu zake katika mambo kama hayo.
Amen.
Waislamu tusome fani zote ambazo zinatawala na kuongoza dunia, na halafu vile vile tusome na Uislamu unavyosema juu ya kila jambo. Halafu pia tusiwe na kigugumizi katika kutetea msimamo wa Kiislamu katika jambo lolote lile, maana kuna baadhi ya watu waweza kusoma halafu mara anakumbwa na mikumbo, anageuka kuwa mnafiki au anababaisha huku anajionyesha Muislamu, kule anafuata taratibu zisizokuwa za Kiislamu. Lakini tuwe na msimamo uliokuwa thabiti kabisa na tufahamu Uislamu, na hata sisi wengine tunaonekana kuwa mashehe na ni wanavyoni, tusisite kujifunza mambo ambayo hatuyajui. Tusikurupuke tu kutoa maelezo, wengine fatwa, wakati kitu hatukifahamu uhakika wake uko namna gani. Kwa hiyo umegusia pointi nzuri sana, nakushukuru.
Shukran sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Kikubwa ni elimu na kuendelea kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu dini yetu. Kama unafuatilia zaidi vipindi vyetu, unaona mtiririko ambao tumekwenda nao ni wa kuzungumzia hasa masuala ya uchumi, na katika masuala hayo Sheikh Salum Sabah, Mungu amjalie kila la kheri, anajaribu kutuwekea masuala haya katika lugha nyepesi na katika utaratibu mwepesi, ndio maana tunapata kuelewa kwa urahisi zaidi.
Amin inshallah.
Mimi ni Khairat Haji, mtazamaji, nilikuwa na Sheikh Salum Sabah. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.